Pewe sifa ndugu zangu wapendwa, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibuni katika somo letu la leo, na katika somo hili tutazungumzia mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, tutazungumza habari za neema. Tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo, mtu awaye yote asijisifu. Inamaanisha nini? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tutazungumza habari za haki. Tutazungumza habari za haki. Mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria. Mmeanguka, mmetoka katika neema. Hilo ndilo jambo la pili tutakalolizungumzia. Mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria. Usipoangalia vizuri, kwanza sheria, kabla sijaanza somo, sheria zilikuwa 613. Mosaic Law 613. Na katika hizo sheria 613 mna amri 10 za Mungu. Ziko ndani ya hizo sheria 613. Kwa hiyo ukishindwa kuelewa Paulo alikuwa anazungumzia jambo gani, utajikuta unakataa Torati. Maana si andiko na kuambia mmetengwa na Kristo. Umeona eh? Sasa kuna watu wanaposoma hilo andiko wanaamini kwamba kuna mambo mengine ukiwa unaambiana mambo ya sheria, unaturudisha katika sheria, unataka tutengwe na Kristo. Alafu wanatumia hilo ni agano la kale hilo. Sisi tuko ndani ya neema, ni agano la kale hilo. Sasa Paulo alimaanisha nini? Kwani Paulo anapingana na Yesu? Yesu amewaambia watu waishike amri, usiue, usiibe, usizini. Huku Paulo anasema mmetengwa na Kristo ninyi ambao mnataka kuhesabiwa haki kwa sheria. Na hizo amri usiue, usizini, usiibe ni sheria. Kwa hiyo Paulo anampinga Yesu ama ni watu wanashindwa kumuelewa Paulo alikuwa anazungumzia kitu gani? Sasa tumesoma katika Biblia, tumemkuta Paulo alikuwa ni mnaziri, amechukua naziri akakata nywele. Tukasoma tena sehemu nyingine katika Biblia, Paulo huyo akamtahiri nani? Timotheo. Na hizo zote ni sheria. Unaziri ni sheria. Unaziri, kukatwa nywele ziko ndani ya zile sheria 613 za unaziri ndani ya Agano la Kale. Sasa kama Paulo amekata nywele na yeye ametimiza sheria, kwa hiyo hivyo na yeye ametoka katika neema. Alivyomtahiri Paulo, alivyomtahiri Timotheo ametoka katika neema, ameanguka katika neema. Au mnaonaje? Ni tuende kwenye, tuanze na hili somo la pili ama tuanze kwanza na lile la kwanza? Ninawauliza, au mnaonaje nie? Basi acha kwanza tuanze na la kwanza kwanza, ambalo linasema tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo, mtu awaye yote asijisifu. Inamaanisha nini? Aya, twende sasa. Aya, nifate vizuri. Tunaanza na somo letu la kwanza. Paulo alivyosema tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo, mtu asijisifu, alikuwa anamaanisha jambo gani? Hivi ndo naanza sasa kufundisha. Ieleweke kwanza, Paulo alikuwa anazungumza na watu wa Waefeso na alikuwa anawaambia habari za wao. Mtu kabla hajaokoka alikuwa katika dhambi, ulikuwa unaishi katika dhambi, ulikuwa umekufa. Wakati ambapo haujampokea Yesu Kristo, haujamjua Mungu, bado uko katika maisha ya upagano, unaishi maisha ya dhambi. Wewe ni mfu, wewe umekufa, wewe ni maiti. Lakini sasa mtu anapopata neema ya kuingia katika wokovu, mtu anapopata wito wa kutoka kwenye dhambi, kumwamini Yesu Kristo, kubatizwa na kuokoka, kinachomwingiza pale ndo inaitwa sasa neema, kwa sababu Yeye alikuwa amekufa. Kuna aina mbili za wokovu. Kuna aina mbili za wokovu. Kuna wokovu wa hapa hapa, lakini pia kuna kuokoka kwa kuingia mbinguni kwenye uzima wa milele. Wakati mtu alikuwa amekufa, wakati mtu alikuwa yuko katika dhambi, anahesabika kibiblia ni mfu, anakufa. Acha kwanza nisome kisha nitaendelea kukuelewesha. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu. Unaona, Paulo anaanza kuambia wale wa Efeso kwamba walikuwa wafu kipindi hawajaokoka. Ukiendelea kusoma utaelewa kumbe alikuwa anazungumzia kipindi kile hawajaokoka. Anaanza kuwaambia kwamba ninyi mlikuwa mmekufa. Wakati mlikuwa mnaishi katika dhambi mnahesabika mmekufa. Ukishuka chini, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alitufanya kuwa hai pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Kumbe vile gisi Paulo naye anashuhudia, anawaambia wale watu kwamba kipindi kile tulikuwa tumekufa, kipindi kile tulikuwa hatujampokea Yesu Kristo, tulikuwa wafu, lakini Mungu kwa rehema yake ametuleta akatufufua pamoja na Kristo. Ina maana akatutoa katika hali ya kifo, ndo ile sasa kuingia katika wokovu. Sasa kama vile nilivyotangulia kuwaambia, kuna aina mbili za kufufuliwa. Kuna kufufuliwa kwa kwanza kule kwa mtu kutoka katika dhambi kumkubali Yesu Kristo. Lakini pia kuna kufufuliwa kwa kuingia sasa kwenye uzima wa milele. Ndo kwa maana hapa 2:5 inasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Paulo anazungumzia kipindi ambapo alikuwa bado hajaokoka. Wakati mtu hajaokoka, hajampokea Yesu Kristo, ni mfu. Sasa maiti haiwezi kujiokoa. Maiti haiwezi katoka monchwari aanze kujiogesha itafute chakula, hapana. Ndo kwa maana Yesu akasema hakuna ajaye kwa Baba bila kupitia na hakuna ajaye kwangu asipoitwa na Baba. Sasa ile kukutoa kwenye maisha ya dhambi, kukuingiza katika wokovu, muamini Yesu Kristo, ile ndo neema ambayo Paulo anasema tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo, mtu asijisifu. Sio matendo yangu, sio matendo yako, sio matendo ya Paulo, sio matendo ya mtu yoyote iliyomuingiza mtu kwenye wokovu, isipokuwa ni neema. Sio matendo ya mtu yoyote iliyomfanya Yesu afe pale msalabani. Hapana. Ndo hii ambayo Paulo anazungumzia hapa. Lakini ukijichanganya ukafikiri kwamba Paulo alikuwa anasema haya matendo ambayo ukiingia sasa kwenye wokovu utakutana na sheria za Roho, utakutana na sheria za Kristo, utakutana na matendo ya Roho. Ukifikiri kwamba Paulo anazungumzia hayo matendo ya ndani ya wokovu, ndugu yangu, unakuwa na imani potovu. Na ndo hayo sasa matendo ambayo Paulo anawasisitiza watu wakishaingia kwenye wokovu wawe nayo, waendelee kuyatenda. Sasa ukisoma 10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Unaona sasa matendo ya mtu baada ya kuingia sasa kwenye wokovu, unalazimika utende matendo mema. Yale ya kwanza kule yalikuwa ni yale matendo ambayo mtu akitoka katika dhambi hauwezi ukafanya matendo yote ili uingie kwenye wokovu. Lakini haya ya pili ya ndani ya wokovu anakushiritisha utende matendo mema. Maana tu kazi yake Mungu tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kumbe Mungu aliyapangaka toka zamani ili tukimwamini Yesu tuendelee nayo matendo. Acha nikupe andiko la Tito 3:3. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, Tulikuwa waasi, tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi. Still Paulo anazungumzia maisha ya kabla ya wokovu, kabla ya kumpokea Yesu. Anasema, lakini wema wake Mungu Mwokozi wetu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake. Anazungumuza tena yale yale aliyozungumza katika kitabu cha Waefeso. Ni rehema za Mungu ndio zilizokuingiza katika wokovu, si matendo yako. Ndio kwa maana anasema si kwa matendo ya mtu wala si kwa haki yetu, bali ni rehema zake Mungu. Ndo neema hiyo, kwa sababu sisi wote kabla tujampokea Kristo tulikuwa tumekufa wafu, lakini neema ikakuleta kwa Kristo. Ile ndo neema ile, kuingia ndani ya wokovu ndo neema ile. Lakini sasa humu ndani ya wokovu muna matendo ambayo ina require mtu wa Mungu Mkristo ayatende, na ukiyatenda hayo matendo Mungu anakusifu, Mungu anakuwa proud na wewe. Hapo hapo 3:8 ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka uyasisitizie sana, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Humu ndani ya wokovu unalazimishwa udumu katika matendo mema. Mimi nafikiri hiyo hoja yenu ya neema imeisha, au mnaonaje nyie? Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kumbe ukishaingizwa ndani ya wokovu, kisha mpokea Yesu, kisha muamini Yesu, ile neema iliyokuingiza inakufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Aya, tuorodheshe sasa tamaa za kidunia hapa. Kama utakuta kujipamba, kama utakuta wanawake kuvaa masuruali ni tamaa za kidunia. Kama utakuta hivi vya kusukwa vya makeup, watu wanaiba pesa, kupenda wanaume sana, kupenda wanawake sana, uzinzi, usharati. Tukiorozesha tamaa za kidunia, hata kusukwa, kujipamba, ma makeup, yote iko humo ndani. Sasa mtu akihubiria wanawake wasisukwe, mtu akihubiria wanawake wasivae suruali, wanawake wasivae mavazi mabaya, huwezi ukamwambia kwamba hubiri tu injili ya mitume. Sasa hii injili ambayo wa mitume wamesema hapa, si ninayosema, ninakusomea hapa, ni injili ya mitume. Tamaa ya kidunia. Tukiorozesha tamaa ya kidunia hapa, itajaa daftari hapa, zitajaa daftari. Mtachukulia injili ya neema mpaka mtashindwa kuwakataza watu zambi. Hivi Mungu anaweza akampeleka mtu jehanamu kwa sababu amesukwa? Hivi Mungu anaweza akampeleka mtu jehanamu kwa sababu amevaa suruali? Sisi tuhubiri tu injili ya mitume. Yeah. Hivi hujui kama hivi vyote unavyokataza watu wasihubiri hivyo vimetajwa hapo katika uchafu, tamaa za kidunia? Acha nikusomea andiko lingine ambalo ninyi mnalipenda sana. Ndani ya neema mna sheria za Roho, ndani ya neema mna sheria zake. Ukiingia kwenye wokovu, ndani ya wokovu, humo ndani ya wokovu mna sheria ambazo mtu lazima uzishike. Ndio kwa maana kitabu cha Waebrania kinasema kwamba Mungu anaweka sheria zake ndani ya roho zetu, ndani ya mioyo yetu. Waebrania 8:10. Nami nitaweka sheria zangu ndani ya mioyo yao. Ndio agano jipya hilo. Ukiwa na imani, nikifanya hivi nitalaaniwa, nikifanya hivi sheria za Torati. Paulo hakukuwa na maanisha hivyo, ninyi mnashindwa kumuelewa Paulo. Kuna sheria ambazo agano jipya zilikuwepo agano la kale, lakini agano jipya hazitumiki tena. Ndio hizo ambazo Paulo anazizungumzia, kama vile sheria ya kuchinja ili mtu asamehewe dhambi haitumiki tena. Kwa hiyo mtu ambaye anachinja mnyama ili watu wasamehewe dhambi, huyo mtu anaanguka katika neema, anatoka. Sheria ya mwanamke akizini apigwe mawe. Ukifanya hivyo unaanguka katika neema. Ni sheria zilikuwepo lakini hazitumiki kazi agano jipya. Yesu alikuja kuzitimiza. Kuna sheria ziliisha za watu kwenda kuabudu Yerusalemu ama kuangalilia upande wa Yerusalemu, ziliisha. Sasa mtu akiwa anaabudu tu, anamuomba, yeye ameshampokea Yesu Kristo, akianza kutazama upande wa Yerusalemu, anaabudu ama anaenda Yerusalemu kila siku, Anakuwa anafanya vibaya, anaanguka katika neema, haelewi. Hapa kuna sheria za Roho ndani ya wokovu. Ndo hizi ambazo nitakusomea hapa. Rumi 8. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hapa watu wa neema wana, unaona, hatuhukumiwi, tukishamkubali Yesu basi binaisha tu. Hapana, mna sheria. Ukisha kuwa ndani ya Kristo Yesu, mna sheria zake. Mtu akinipenda atazishika sheria zangu. Ndo hizi sheria za Roho nitakusomea hapo chini uangalie. 4. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu. Kumbe Mungu anaagiza maagizo yake ya Torati yakae ndani yetu kama kitabu cha Waebrania kilivyosema. Maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu. Agano Jipya, maagizo ya Torati yanakaa ndani yetu. Yapi? Yale ambayo hayajaisha. Kuna maagizo ya Torati mpaka leo yanaendelea, tena ndo mengi. Na nitakupatia mfano, mtu asilale na mnyama ni dhambi mbele za Mungu. Hivi mtu leo akilala mbele na Torati ilikuwa inaagiza mtu asilale na mnyama, mpaka leo hatufanyi vile. Na mtu akifanya vile anakuwa na jinajisi, anakosea na anahesabiwa dhambi. Mwanaume asilale na mwanaume mwenzake, mwanamke asilale na mwanamke mwenzake. Si vilikuwepo kwenye Torati? Mpaka leo tunavishika. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya Torati iko ndani yetu. Lakini zile ambazo Yesu alikuja sasa kuzivunja, zile ambazo Yesu alikuja sio kuziondoa, lakini Yesu alikuja kuzitimiza, yeye akachukua nafasi, zikawa kama zimeondoka, zimeondolewa kwa lugha yetu ili tuelewe. Ndo zile ambazo hatupaswi tena kuzirudilia. Tukirudilia zile tunakuwa kama tunaanguka, tunatoka katika neema. Uwezi ukasema leo Agano Jipya uanze kutafuta makuhani kila siku ukifanya zambi waanze kukuombea msamaha, unapeleka na mbuzi, unapeleka na ng'ombe, unapeleka na kondoo. Hapana. Kumbuka Yesu alisema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Kitabu cha Mathayo 11:10. Na sheria za Roho zikiwa ndani yako, hutapenda kujipamba. Roho akiwa ndani yako hutajipamba, hutasukwa, yaani vitu vote wa kujipodoa podoa, kuiba, kutukana, kupigana, kusengenya, zambi zote za kila aina hutapenda kuwa nazo. Maagizo ya Agano Jipya. Agano Jipya, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi. Kitabu cha Warumi 8 sura mstari wake wa 4. Tunamaliza somo letu la kwanza, tunaingia katika somo la pili. Twende katika somo la pili. Andiko kuu Wagalatia 5:4. Mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka kutoka katika hali ya neema. Na hapa nitafundisha, nitaomba utege masikio yako vizuri unifate, maana usipoelewa unaweza ukajikuta unakataa Torati yote kwa sababu unafikiria labda ile andiko linakusapoti ukatae. Hakumaanisha hivyo gisi unavyofikiria. Kwanza hiyo neema inakufundisha Torati ya Mungu ikae ndani yako. Neema inakufundisha kukataa uovu vile Torati imekaa ndani yako. Kwani Paulo alimaanisha kwamba ndo ukatae maandiko ya Torati? Ndo ukatae vitu vilivyoandikwa kwenye Torati? Anamaanisha mfumo, kwa sababu yeye alikatwa nywele za unaziri. Alivyokatwa nywele za unaziri, ametimiza na yeye Torati. Kwa hiyo na yeye amelaaniwa, ametoka katika neema. Acha sasa nifundishe. Mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria. Hapa sasa unabidi ujiulize, ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, hii haki ni haki gani? Maana kwenye Biblia kuna haki nyingi. Unapaswa kujiuliza ni haki gani? Ukishaelewa ni haki gani, hapo ndo utaelewa nini Paulo alikuwa anamaanisha mmetengwa na Kristo ninyi mnaotaka. Kulikuwa watu walikuwa wanataka kuhesabiwa haki kwa sheria. Ni haki gani? Ndani ya Biblia kuna haki nyingi. Kwanza, ndani ya Biblia kuna haki ya mzaliwa wa kwanza ambayo Yakobo alimnyang'anya nayo kaka yake Esau. Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, haki yenu isipozidi ya Mafarisayo. Kumbe kulikuwa haki ya Mafarisayo.
Kuko haki ya kuingia mbinguni kwenye Biblia. Haki ziko nyingi. Ninyi mkafikiria muhitaji sheria ili muingie mbinguni. Ndiyo, nitakuonesha hapo mbele. Maana Yesu ameshatuambia, Bwana nifanye nini ili nione ufalme wa mbinguni? Yesu anasema kwamba ili uingie mbinguni lazima uheshimu amri, na zile amri ziko ndani ya sheria. Na tumeona sheria imewekwa ndani yetu. Kwa hiyo direct Yesu amesha kukuonesha ili kuingia mbinguni inaomba sheria nayo itachangia ili wewe uingie mbinguni. Lakini turudie hapa kwenye haki. Anasema haki gani? Mungu katika Agano la Kale alitaka mataifa yote yahesabiwe haki kwa imani. Shika hilo neno vizuri. Mungu alianza kutabiri kwamba mataifa yote yatahesabiwa haki kwa imani kabla Musa hajazaliwa, kabla Torati haijakuwepo. Na Mungu alitaka baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa wote, mataifa yote ya dunia. Ile baraka ya Ibrahimu itawafikieje? Niko ninafundisha, ndo nitakuja kukuonesha, ndo utaelewa kwa nini Paulo alisema kwamba hakuna mtu ahesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Mwanzo 22:18. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia au watabarikiwa. Ndo nifate hapa, niko na kuonesha kwa nini Paulo alisema vile. Sasa toka huko zamani Mungu alitaka mataifa yote ya dunia yaitwe wana wa Mungu, yaitwe Mungu, yani mataifa ya dunia apate baraka Ibrahimu. Sasa Mungu akaona nifanyeje ili hao wote wabarikiwe? Ilibidi Mungu aanze kuhubiri Injili kwa Ibrahimu. Mungu mwenyewe ndo akaanza sasa, ili mataifa yabarikiwe, yapate haki ya kubarikiwa. Ilibidi Mungu aanze kuhubiri Injili, amhubiri Ibrahimu habari za Yesu Kristo. Sasa mimi na wewe hatujui kama Ibrahimu wakati Mungu anaanza kumhubiria habari za Yesu, Ibrahimu alikuwa anaelewa kama Mungu anamuongelea Yesu ama vipi? Hatujui. Kisha Mungu akaanza kumhubiri, ile Mungu kumwambia Ibrahimu, mataifa yote kwa mzao wako, kwa uzao wako mataifa yote watajibarikia. Mungu alikuwa anahubiri Injili kwa Ibrahimu. Sasa Ibrahimu alipoamini lile neno aliloambiliwa na Mungu pale, akahesabiwa mwenye haki.
North on.
Ibrahimu akahesabiwa mwenye haki kwa sababu alihubiriwa Injili na akaamini. Hapo hivyo Torati ilikuwa haijakuwepo. Musa alikuwa azaliwa, Musa alikuja kuzaliwa nyuma miaka 430 ndo Musa anazaliwa. Ndo Torati inatokea, ndo Torati inatokea. Lakini unabii wa Mungu ulikuwa mtu wote atahesabiwa haki kwa kuamini Injili, kwa kumwamini Yesu Kristo. Kwa sababu baba wa imani alihesabiwa haki kwa kuamini. Alihubiriwa Injili. Na haki ambayo Paulo anasema mtu ahesabiwa haki kwa matendo ya sheria, ile haki, ile neno haki ina vitu vinne, ni haki nne. Haki ya kwanza, haki ya kuitwa wana wa Ibrahimu. Mungu alitaka watu waitwe wana wa Ibrahimu, wataitwaje? Haki ya pili, haki ya kupokea baraka na ahadi za Ibrahimu. Haki ya tatu, haki ya kuitwa wana wa Mungu katika Kristo. Na haki ya nne na ya mwisho, haki ya kumwamini Yesu Kristo. Ndio haki nne ambazo zinazungumziwa hapo. Mwingine atasema, mtumishi, mbona sasa unaanza kutudanganya, hizo haki ziko wapi? Soma Biblia yako utaelewa hapo hapo hivyo. Nifate, ndo niko na kufundisha hivi. Imani ilikuwepo kabla ya Torati. Wakati Mungu anadili na Ibrahimu, alikuwa anadili naye mambo ya imani kabla ya Torati haijakuwepo. Kwa hiyo Ibrahimu alipoamini, acha nikusomee. Twende sasa, nianze sasa kufundisha nikusomee vizuri. Wagalatia 3:6. Kama vile Abrahamu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Mungu alimhubiri Injili ya Yesu, akaamini, Mungu akamuhesabia haki. Sasa hii haki inayosemwa hapa sio ya kuingia mbinguni kwanza. Mtajichanganya kama mkianza kufikiria hakuna hesabiwa haki kwa matendo ya sheria, ina maana hivi kwenda mbinguni. Hii haki iko na Ni haki ya watu mtu apate haki ya kupokea zile baraka za Ibrahimu alizoahidiwa kule. 7. Fahamu basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Aha. Sasa tunapata kufunuliwa kwamba mimi na wewe sio Waisraeli. Waisraeli ni watoto wa Ibrahimu biologically. Mimi na wewe ni Wakongomani, mwingine Mtanzania, wewe ni Mbembe, mwingine Murundi. Sasa ili tupate zile baraka ambazo Mungu alisema mataifa watabarikiwa, tutazipataje na wakati Mungu ameisha sema uzao wa Ibrahimu ndio utapata zile baraka? Nitabariki uzao wako. Sasa sisi sio wa uzao wa Ibrahimu. Ili tupate zile baraka inabidi tuingie kwenye uzao wa Ibrahimu. Sasa ili kuingia kwenye ule uzao wa Ibrahimu itakuwa ni vigumu kwa sababu sisi tuko wa makabila mengine. Sasa ili tupate ile haki ya kupata zile baraka, ili tupate zile baraka, Mungu akamwahidi Yesu Kristo, ili sisi tukimwamini Yesu ndo tutapata haki ya kupata zile baraka za Mungu. Ndo kwa maana Paulo anakuambia hakuna hesabiwaye haki kwa matendo ya sheria. Matendo ya sheria, sheria ilikuwa haipo. Matendo ya sheria hakufanyi wewe, mimi na wewe tuitwe wana wa Ibrahimu. Kinachotufanya sisi tuitwe wana wa Ibrahimu ni ile kumwamini Yesu Kristo. Hapo ndo tunapata haki. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ahadi. Mungu anataka mataifa yarisi baraka alizoziahidi kwa Ibrahimu. Mataifa yarisi ahadi kwa Ibrahimu. Yale mataifa yatarisije na wakati wao sio watoto wa Ibrahimu biologically? Sasa Mungu anatafuta haki yetu itapatikana wapi? Ndio kwa maana alimtuma Yesu, ili mimi na wewe tukimwamini Yesu ndo tunakuwa na haki ya kurisi zile baraka. Na ndo kwa maana andiko linakwambia 29, na kama ninyi ni wa Kristo, kama sisi tumeshampokea Kristo, mmekuwa uzao wa Abrahamu na warisi kulingana na ahadi alizoziahidi kwa Ibrahimu. Hapo ndo tunapata haki, na ndo ile haki inasemewa pale. Sio haki ya kuingia mbinguni kwanza, maana haki ya kuingia mbinguni ziko mbili. Ili uingie mbinguni una haki mbili za kuingia mbinguni. Haki ya kwanza ni kumwamini Yesu Kristo, kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Hapo ndo unapata haki ya kwanza. Na haki ya pili ya kuingia mbinguni ni kuheshimu sheria ambazo Mungu aliweka ndani yako, sheria za Roho, sheria za Roho, sheria za Kristo. Ukishaheshimu sheria za Kristo, ukishamwamini Yesu Kristo, ndani ya Yesu muna sheria kama vile gisi tumesoma. Ndani ya Yesu Kristo muna sheria za Roho. Ukishamwamini Yesu na unaheshimu zile sheria za Roho, hapo unapata haki ya kuona uzima wa milele. Na ndo kwa maana Yesu alisema ukitaka kuingia mbinguni zishike amri. Ameshajua wewe umeshamwamini, utamwamini tu, lakini zishike amri. Na ukiangalia ndo kwa maana Paulo, ndo kwa maana kile kitabu kinasema kwamba imani bila matendo imekufa. Ukimwamini Yesu bila matendo, bila kushika sheria za Yesu, sheria za Roho zile zilizowekwa ndani ya moyo, unakufa. Tushuke. Fahamu basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, ilimuhubiria Abrahamu habari njema za amani. Kama mtu wa kwanza alihubiriwa Injili akaamini akahesabiwa haki, ambaye ni Ibrahimu, na wewe pia na mimi tunahubiriwa Injili tunahesabiwa haki kwa kuamini Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo unahesabiwa haki ya kupokea baraka za Ibrahimu. Tushuke, tutajua huko chini. Nifate tu pole pole. Haki ya kuitwa mwana wa Mungu.
Haki ya kuitwa mwana wa Mungu. Andiko lilimuhubiri Abrahamu habari njema za amani, kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Sasa haki ya pili ili kupata baraka za Abrahamu inabidi tuchukue, tumwamini yule mzao wa Ibrahimu ambaye ni Yesu Kristo, ili tupate haki ya kupata zile baraka ambazo Mungu aliziahidi kwa Ibrahimu. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio chini ya sheria, wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati. Acha ni break down ile somo. Ili somo halimaanishi kwamba ukifanya sheria ya Mungu uko chini ya laana. Hapana. Hapana. Ikumbuke kwamba nimewaambia kuna sheria ambazo ziliisha, lakini sheria nyingi zinaendelea mpaka leo. Ndio kwa maana tumesoma vitabu huko nyuma vimetuonesha sheria zimewekwa ndani yetu. Sasa kama wale wote walio chini ya sheria wako chini ya laana, Paulo anampinga Yesu. Kwa maana Yesu aliturudisha kwenye sheria. Amri 10 ni sheria. Kwa na sisi tuko chini ya laana? Hapana. Ina maana gani? Ina maana gani? Sheria ililetwa kwa sababu ya dhambi. Watu walianza kutenda dhambi, Mungu akaleta sheria kutoka kwenye mlima Sinai, akampatia nani? Akampatia Musa awatangazie wana wa Israeli wote. Kwa sheria inakuwaga ina hukumu mwanadamu. Sheria haikupatii uzima, hapana. Ile sheria ile haikupi uzima. Anayekupa uzima ni Yesu Kristo. Ile sheria iko pale kuhukumu dhambi na mwenye dhambi. Ndio kwa maana nakwambia wale wote walio chini ya sheria wako chini ya laana. Kwa maana kipindi kile kuna watu walikuwa wanamkataa Yesu, wanaendelea tu na sheria, wanaendelea na kuwa na ile imani ya agano la kale, lakini wao hawana Yesu. Sasa wewe ukimkataa Yesu, ukisema mimi namkataa Yesu lakini nitaendelea na Mungu wa Musa, wewe uko chini ya laana. Kwa nini? Kwa sababu sheria imemzungumzia Yesu. Yesu amesema nini? Yesu amesema kwamba nimeandikiwa Torati na manabii na Injili, wamenitabiri kuja kwangu. Kwa mtu yote asiyedumu katika maneno yaliyoandikwa ndani ya sheria yuko chini ya laana. Inamaanisha nini? Sheria ilimtabiri Yesu Kristo. Sasa kama sheria ilimtabiri Yesu Kristo, na wale wanamkataa Yesu wanataka waendelee na sheria lakini wanamreject Yesu, wako chini ya laana kwa sababu hawadumu katika yale matendo ambayo sheria ilisema waamini. Sheria ilimtabiri Yesu atakuja, Masihi atakuja, lakini wao wanakataa. Si unaona wanakataa sheria? Kwa hiyo wako chini ya laana kwa sababu wanamreject Masihi ambaye alitabiriwa na nini? Na sheria. Ndio kwa maana anasema wale watu walio katika nani ya sheria, wale watu wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Kwa maana imeandikwa. Imeandikwa nini? Amelaaniwa yeyote asiyedumu katika yote aliyoandikwa ndani ya sheria. Na kweli Waisraeli hawadumu, na watu wengine hawadumu. Sheria imemtabiri Yesu, mumwamini Yesu, wao wanamreject. Baada ya kumreject, unafikiriaje? Sheria ilikuwa inasema ukikosa moja unakosa yote. Haki ya kuwa wana, haki ili sisi tuitwe wana wa Mungu, ilibidi tuingie katika familia ya Ibrahimu. Mataifa yote watabarikiwa kupitia uzao wako. Utasoma pale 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 Wagalatia 4:4, lakini ukishuka 5:6, kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu aliaye Aba. Acha nianze 5. Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Ndio kwa maana Paulo anasema haki, ile haki, ile haki mtu Sasa leo sisi mataifa tuko na haki ya kuitwa wana wa Mungu kwa sababu tumemwamini mzao wa Ibrahimu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye Mungu yeye peke ndo alitabiri huko kabla ya sheria ya kuwepo, kabla Musa hajazaliwa, kwamba kupitia mzao wako ambaye ni Yesu Kristo, mimi Mungu nitahesabia mataifa haki wakimwamini. Ndo kwa maana unaona Paulo anasema pale kuhusu haki. Hajamaanisha kwamba ukitii sheria huko unalaaniwa. Ukitii unalaaniwaje na wakati haki ya kuingia mbinguni inaomba vitu viwili? Inaomba kumwamini Yesu Kristo na kuheshimu sheria za Roho. Tena Biblia inakwambia Torati haitokufa mpaka yote yatimie. Niliyoandikiwa mpaka yote yatimie. Sasa tumalize tu somo letu. Lakini kwa kumalizia nitaacha na kupatia hili neno la mwisho. Kama hii kitabu ilivyosema hapa, mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka kutoka katika hali ya neema. Kuna watu walikuwa wanashurutishwa kwamba inabidi mtairiwe, inabidi mtairiwe ili muitwe wana wa Ibrahimu, inabidi mtairiwe. Paulo akakataa, akasema kutairiwa sio kitu, kutokutairiwa sio kitu, kwa sababu ahadi ya Mungu kubariki mataifa yote, ahadi ile ilikuwa kabla ya Torati. Ahadi ile ilikuwa kwamba mataifa watabarikiwa kupitia nani? Kupitia mzao wa Ibrahimu ambaye ni Yesu Kristo. Ndo mataifa watakubalika kuitwa wana wa Mungu. Sasa ndo kwa maana Paulo akaanza kuambia hao watu wanawafungia mizigo kwa sababu wanaogopa wao wasipigwe kumhubiri Yesu Kristo, wanataka wawarudishe tu kwenye Torati. Mambo ya kutahiriwa hayana tena nafasi, kwa sababu kutahiriwa inabidi damu imwagike, lakini katika Agano Jipya damu ni ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa ili mwito wana Mungu hamuhitaji tena kutahiriwa, ndo kwa maana akaandika haya maneno haya. Wagalatia 6:11. Tazameni niandikavyo kwa herufi kubwa niwaandikiapo kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Wote watakao kuonekana ni wazuri, wote watakao kuonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili ndio wanaoshurutisha kutahiriwa, makusudi wasiudhiwe kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Hilo tu ndo Paulo anahubiri, ndo Paulo anawaambia wale watu. Hao watu wanawasumbua, wako wanaogopa wasiteswe, kwa sababu kipindi kile watu walikuwa wanateswa. Wakaanza kuambia ili uitwe mwana wa Ibrahimu, ili uitwe mwana wa Mungu inabidi utahiriwe. Paulo anawaambia watu wanataka tu kuwasumbua bure. Wanataka wajioneshe kwenu, wajitapetape kwenu kwamba ni wazuri kwenu. Unaona? Lakini wanaogopa moyoni mwao, wanaogopa wasimuhubiri Yesu Kristo, kwa sababu kila mtu anayemhubiri Yesu Kristo hapa yuko kwenye riski ya kuuawa. Kwa hiyo wako wanaogopa kumhubiri Yesu. Ndo kwa maana hayo mambo yaliandikwa hapo. Sasa wao wanataka watu wahesabiwe haki kwa kutahiriwa. Wanataka watu wahesabiwe haki kwa kuheshimu mambo ya Torati ambayo hayana tena nguvu katika Agano Jipya. Ndo kwa maana Paulo hapo akasema hivyo. Akaandika kwamba mtu yote anayetaka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria yuko chini ya laana. Wewe unataka kuhesabiwa haki na unataka umwache Yesu Kristo. Unamwacha Yesu lakini uko unataka kuhesabiwe haki kwa vitu vya sheria. Bwana asifiwe sana. Nafikiri nimemaliza mjadala, somo limekwisha, hapo watu wameelewa. Kwa hiyo usiogope kutenda sheria eti kwa sababu tuko ndani ya neema. Sio kwa matendo yangu, hatusijisifu kwa matendo yetu. Sio Paulo alikuwa anamaanisha tu matendo yako ya kukufanya wewe umulete Yesu msalabani. Ulikuwa ulikufa, uliletwa kwa neema, lakini humu ndani ya Yesu Kristo muna sheria ambazo unabidi uzifate. Bwana asifiwe sana na Mungu atubariki sana. Lakini pia nikasema kwamba haki ya kuingia ili mtu aingie mbinguni, kwa sababu kumwamini Yesu Kristo sio haki ya kukuingiza mbinguni peke yake. Naweza nikasema ni haki ya kukuingiza mbinguni, lakini haijakamilika. Kumwamini Yesu Kristo na kutenda matendo mema na kutenda matendo ambayo tuliyasoma, sheria za Roho na kuheshimu sheria za Yesu Kristo, hapo ndo unaingia mbinguni.
Lakini haki ya mataifa yote wahesabike kuitwa wana wa Ibrahimu, wapate zile baraka za Mungu alizoahidi kwa Ibrahimu, ili mataifa yote watabarikiwa, ambao zile baraka ni Yesu Kristo. Ili kupata ile haki, haki ya kupokea zile zote baraka, ilibidi tumwamini Yesu Kristo ili tupokee zile baraka. Ndio ile haki ambayo Paulo anazungumzia pale, hakuna hesabiwaye haki kwa matendo ya sheria. Matendo ya sheria hawezi akakufanya wewe uitwe mwana wa Ibrahimu. Hapana. Na vile vile matendo ya sheria, ukitenda matendo ya sheria na huku unamreject Yesu, haumpendi Yesu, hautaki Yesu, unaambiwa okoka, hautaki kubatizwa, vile vile uko vagabond, haikusaidii. Bwana atusaidie sana. Inabidi uwe na vyote, mkubali Yesu Kristo, na cha pili nenda na matendo ya haki, matendo ya Roho, sheria za Roho, matendo ya sheria ambayo iliwekwa ndani yetu kama tulivyosoma kwenye vitabu.